Hii nyumba nimeridhika nayo. Nimeingia kila choo kusafi, jikoni kusafi. Kiukweli mmeendana na mawazo yangu.
Hapo sasa ni wewe tu madam.
Basi sawa. Ngoja nifike benki nikatoe pesa, nije niwape chenu nianze maisha yangu.
Yeah. Sawa basi sisi tupo hapa nakusubiri.
Lakini hakuna majini majini, mimi naogopa bwana majini majini.
Hamna bwana.
Eh?
Hamna.
Karibu na kusikiliza.
Si unajua tena nilikuwa katika mzunguko yangu hapa na pale. Nikaona sio vibaya nikutembelee mteja wangu tena. Si unajua tena.
Inaonyesha mcheshi sana wewe Zungu.
Ah ah. Yaani mimi unaona mimi? Ukiuliza huu mtaa mzima huu, mtu ambaye ameletwa katika huu mtaa na mimi Zungu, ananijua vizuri. Mimi kwanza na handle vizuri wateja, najali wateja wangu. Yaani mimi mteja wangu hawezi tena kwenda kutaka kuhudumiwa na dalali mwingine yoyote eneo hili zaidi yangu mimi tu.
Eh.
Yaani kiufupi niko full package.
Basi mimi nimefurahi sana. Sana.
Basi sawa, haina shida, ila ukijisikia ukiwa unahitaji chochote, wewe ukiwa unataka kwenda dukani, ukiwa unataka sehemu nzuri za kwenda kufanya shopping, si unajua tena mambo yenu. Wewe ni store, usisite kuniambia. Mimi nipo kwa ajili yako, mteja wangu, bosi wangu.
Basi Zungu haina shida.
Mimi niko kwenye mizunguko yangu. Hata mimi naendelea na mizunguko yangu.
Basi sawa, kwa chochote nitakupigia simu. Bye.
Kwa mwanangu Abi. Mwanangu mimi nina jambo. Nahitaji nikushirikishe hili jambo.
Sio mbaya ukanishirikisha kwa sababu wewe ni mwanangu sana. Jambo lako wewe ni jambo langu mimi, na jambo langu mimi ni jambo lako wewe. Kwa hiyo hakuna budi jambo lako wewe kunishirikisha mimi.
Kweli. Na imani nikikwambia hili jambo utafurahi sana. Unamkumbuka yule mteja ambaye nilimuuzia nyumba pale juu?
Ya, nakumbuka.
Ndugu yangu sikufichi, nimetokea kumpenda yule mwanamke vibaya mno.
Wacha usiniambie.
Kaka. Yaani inafika stage sipiti, yani haipiti dakika bila kumfikiria.
Ujue mwanangu Zungu, siku zote mteja ni mfalme. Na mteja huyo ambaye ni mfalme hapaswi kuingiziwa masuala ya mahusiano. Ukishamuingizia mteja masuala ya mahusiano, unakuwa umepoteza uaminifu, na yule yule mteja unakuwa umempoteza tena. Kwa hiyo katika idadi yako ya wateja unakuwa na yule umempoteza. Kwa hiyo kitu kama hicho mimi sikushauri kukifanya. Yaani ondoa hisia zako kwa yule mteja.
Ndugu yangu Abi, unaloniongea linaniingia akilini na ni la kweli. Lakini ndugu yangu sikufichi, yule mwanamke ameingia kwenye vilindi vya moyo wangu. Yaani najua ni mteja wangu pia, najua pia yani napoteza vitu vingi, napoteza uaminifu, lakini kiukweli Abi, yule kumpoteza kwangu ni ngumu sana, itakuwa ngumu. Siwezi.
Zungu, amka ulipolala. Amka ulipolala.
Mteja siku zote ni mfalme. Mteja hutakii kuingiza mambo ya mahusiano ndani ya mteja. Amka ulipolala. Hivyo sasa ndio unataka kufanya sisi madalali wote tuonekane watu wa ovyo. Hicho unachotaka kukifanya hicho ndio unataka kuonyesha umma wote sisi madalali ni watu wa ovyo.
Abi, mwanangu, nilijua labda nikikwambia hili swala utanishauri, utanieleza namna ya kumpata. Lakini mwanangu nakwambia na unaanza kunikatisha tamaa mapema hivi. Akati wewe mwenyewe unajua jambo langu lako, jambo lako langu. Mimi nimefanya mangapi mambo yako ambayo yalikuwa tuseme hata hayastahili kujulikana na jamii. Mimi nimekufichia siri zako na nimeyafanya, nimeyabeba kama ya kwangu. Mbona kuna hili jambo langu hutaki kusimama na mimi ndugu yangu?
Zungu, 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 nimekuita mara tatu. Sio kila kitu ambacho unaweza kukifanya lazima ukifanye. Mteja atongozwe.
Unajua wewe ni mshikaji wangu sana. Na mimi sitaki tugombane, ila huku tunapoelekea ndugu yangu sio salama.
Karibu. Asante. Karibu tena.
Haya. Ah, madam, mimi
Ila hapa nisije sikule chakula.
ah.
Au hautumii kikopo. Mmezoea baga, pizza.
Hamna.
Basi karibu, ukitaka ukae hapo, ukae sebuleni kwenye makochi. Wewe.
Mimi nitakaa hapa hapa.
Ah, basi sawa.
Mimi hapa hapa tu nitakaa.
Haya, karibu. Kula. Zungu. Asante sana kwa kampani yako. Mimi huwa sipendi kula peke yangu, nakuwa mpweke.
Usijali. Ukijisikia mpweke tu muda wote na wakati wote unaweza kuniambia.
Kweli? Jamani. Ila Zungu.
Madam,
Mm?
naomba nikulishe.
Sawa. Zungu. Inaonekana wifi anafaidi sana. Vipi, kuna tatizo? Zungu. Kuna kitu hakiko sawa? Basi naomba unisamehe kama nimekosea kusema hivyo. Sikuongea kwa maana mbaya. Basi kula.
Kula bwana. Kula.
Na mazingira ni mazuri, nyumba nimeipenda kweli kweli yani.
Halo.
Halo?
Zungu. Samahani, utakuwa na muda nahitaji tule chakula cha usiku pamoja.
Basi sawa, haina shida, mimi nitakuwepo.
Okay, karibu sana.
Vipi, mbona tabasamu hivyo? Shemeji nini?
Unajua ukimuelewa mtu siku zote huwaga ni ngumu. Lakini mtu akikuelewa inakuwa simple sana.
Ni kivipi yani sijakuelewa?
Tuachane na hayo ndugu yangu. Na imani nyumba umeiona na umeipenda.
Nyumba nimeipenda, mazingira yako vizuri, ndani pako poa kabisa.
Basi haina shida. Tungeenda tu kwa mwenye nyumba kufanya taratibu za malipo ili maisha mengine yaendelee ndugu yangu.
Basi kabla tujaenda kwa mwenye nyumba, tupitie benki, nikatoe pesa afu ndio tuende moja kwa moja.
Haina shida bosi wangu, masuala ya maokoto hayo. Naona mida ya majeruhi jioni jioni. Baba mdogo. Najua kuna issue nilikwambiaga kuhusu ule mpangaji ambaye nilimtafutia chumba. Sasa leo nimekuja na habari njema. Sasa mdogo unataka nini? Najua huwezi kuamini.
Habari njema si kheri, zimwage tuzione, tuzijue hizo habari njema zinahusiana na nini.
Lakini sasa ule mtoto sasa hivi anaelekea kibla mwenyewe. Mtoto kanyoka hivi.
Wewe ndugu yangu wewe, mimi nitaendelea kubaki katika engo yangu ile ile, siwezi kuegemea engo yako.
Najua wewe uniamini. Sasa nikwambie tu kwa taarifa yako. Jana nimetoka kula chakula cha mchana kwake.
Sio ni ujinga tu. Inategemea na kusupport katika mahusiano ambayo yanahusiana na nini. Kumbuka yule ni mteja. Kwa hiyo siwezi kukusupport katika huo ujinga unaotaka kufanya. Sijui unanielewa.
Kwa hiyo mwanangu, mimi mahusiano yangu ni ya kijinga au sio?
Sio kama ya kijinga. Yaani kama nikwambia.
Sasa kwa taarifa yako, leo kanialika tena chakula cha usiku. Nataka tutoke mimi na wewe twende tukale wote chakula cha usiku leo kwake, ili uamini, ujionee mwenyewe kwa macho yako mawili.
Yaani wewe unaalikwa wewe, afu na wewe unanialika mimi.
Mwanangu, wewe unaonekana uniamini. Wewe leo jioni twende ba mdogo. Wewe si uamini? Wewe si uamini? Twende. Ngoja nikaseti mambo. Nakupigia simu ba mdogo. Leo wewe na mimi wote twende ukashuhudie kwa macho yako. Maana sasa hivi siongei sana. Maneno kidogo, vitendo vya kutosha. Umenielewa? Nakupigia simu.
Haya, ngoja tuone.
Hujaniambia rafiki yako anaitwa nani?
Ah, nilisahau. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Abi. Huyu ndo niko naye kwenye shughuli zetu za udalali. Abi, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mwasi.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Abi, karibu sana.
Asante sana.
Kuleni, chakula kipo.
Ndugu yangu, na imani umejionea mwenyewe kwa macho.
Nimejionea kaka, ila mpaka sasa unafeli wapi? Kwa sababu namuona mtoto ameshakaa katika level, kama ni laini ya Tigo, minara ipo full, inahitaji service tu.
Abi, kila kitu kinahitaji process. Kuhusu swala la kumaliza liko chini ya uwezo wangu. Muda wowote kuanzia sasa naweza nikamaliza, lakini usijali pia, kwa sababu wewe ni mwanangu. Najua ulikuwa uniamini, lakini sasa hivi umeshaamini. Kwa hiyo sasa nitakuwa nakupa updates na nitakuwa nakupa taarifa kila kitakachoendelea.
Sasa hivi unatamba wewe tu.
Da, mwanangu Abi, unajua hizi kazi za udalali, unajua kuna muda tunakosa hela, kuna muda tunakuwa na hela nyingi hazieleweki.
Ni kweli mdogo, kwa sababu hizi pesa ambazo zinapatikana katika harakati zetu, kuna muda zinakuwa kama za majini. Unaweza ukapata nyingi, lakini zinakuelekea, haujui, zinapotea tu ghafla.
Kweli mwanangu, hasa unajua nilikuwa na wazo, ukizingatia sisi bado ni vijana, inabidi hela tunapopata nyingi tuwe tunawekeza. Wewe unaonaje ndugu yangu?
Wazo lako ni zuri, wazo la kuwekeza ni zuri sana, hasa sisi vijana ambao tunaishi Dar es Salaam tunajiachia sana, tukipata pesa tunakula bata nini, lakini tunasahau kuwekeza, na kuwekeza ndo nguvu ambayo itatusaidia kesho na vizazi vyetu.
Kweli.
Baadaye tunakuja tunajilaumu, mchawi nani, mchawi nani, kumbe sisi wenyewe.
Halo?
Hello, Zungu. Samahani.
Mm.
Kama utakuwa na muda naomba uje nyumbani unisindikize tukafanye shopping mara moja.
Shopping?
Napenda kampani yako. Nitafurahi ukija.
Basi sawa.
Mbona cheka cheka ba mdogo?
Mwasi kanipigia, nataka nimsindikize kafanye shopping.
Wewe Zungu wewe, iko kizizi chako basi nikatie tu kidogo tu na mimi limadi nyota yangu ing'ae. Nyota ing'ae.
Ndugu yangu, kizizi gani tena? Hivi unadhani mimi ningekuwa na kizizi kaka, ningekuwa dalali? Ningekitumia nipate maendeleo, nipate hela ndugu yangu. Da.
Sasa si umetaka tu.
Hamna ndugu yangu, ningekuwa na kizizi mimi ningefanya maendeleo. Umesikia ndugu yangu? Acha nisichelewe, acha mimi niende niwahi. Alafu mimi nitakupigia.
Inabidi uwahi kaka, kwa sababu unaweza ukachelewa, baadaye ukanilaumu mimi ndio nimekuchelewesha, afu mzigo ukachukuliwa na mtu mwingine. Inabidi uwahi kaka, kwa sababu unaweza ukachelewa, baadaye ukanilaumu mimi ndio nimekuchelewesha, afu mzigo ukachukuliwa na mtu mwingine.
Hamna kaka, wewe anza kumuita shemeji kabisa yule.
Au sio?
Eh.
Haina hiyo.
Haina noma mwanangu.
Mwana tukota video kwenye hela. Maisha haya.
Asante sana kwa kunielewa mapema, kwa sababu wanawake wengi wanaamini mwanaume akikuelezea hisia zako mkiwa mna muda mfupi tangu mlipokutana, wanahisi labda unataka kumchezea. Lakini nashukuru kwako imekuwa tofauti.
Usijali Zungu, nimekupenda na niko tayari kwa lolote ajili yako. Kikubwa tu nakuomba usiniumize, naomba usitese hisia zangu. Najua ni muda mfupi na tumekutana ukiwa na kazi yako hii ya udalali. Unakutana na wanawake wengi sana kwenye kazi zako hizi za udalali. Nakuomba ujilinde kwa ajili yangu, usiniumize.
Naahidi kukupenda na hutakuja kujutia maisha yako yote. Pia wewe ni mwanamke ambaye umerejesha furaha yangu ambaye ilikuwa imepotea kwa muda mrefu sana. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Asante. Nimefurahi kusikia hivyo. Usijali. Ni jukumu langu kuhakikisha uko na furaha daima.
Asante.
Kwani mimi nilikukosea nini? Umesahau kabisa kama wewe ndio ulinifuata na kuniambia maneno matamu kwa unanipenda. Lakini leo hii mimi nashangaa simu zangu upokei, meseji zangu ujibu. Kwani mimi nimekosea wapi?
Sikia nikwambie kitu. Sio kila anayekula dagaa huwa anazipenda. Japokuwa wapo ambao wanakula kwa sababu ya kuzimisi.
Unamaanisha nini?
Niliishi na wewe kwa sababu nilikuwa sijapata mwanamke ambaye nampenda, mwanamke ambaye namhitaji. Lakini kwa sasa nimeshampata.
Zungu, ina maana mimi sikuwa mwanamke wa aina yako unaopenda wewe?
Sioni haja ya kurudia maneno.
Sijawahi kukutana na mwanaume katili wa maneno kama wewe. Hivi unawezaje kumwambia mwanamke maneno hayo angali ulikuwa unalala naye kitanda kimoja?
Sioni ugumu wote wa kukueleza hili swala, kwa sababu tayari unaijua.
Zungu! Zungu! Zungu!
Odi.
Karibu.
Asante, mambo?
Poa, vipi?
Mzima, habari yako?
Kwema, mzima.
Samahani, nilikuwa namuulizia Mwasi.
Mwasi ametoka.
Ah, anaweza akarudi kwenye muda gani?
Kasafiri jana.
Amesafiri?
Kwani hajakuaga?
Hajaniaga,